Hakimu mkuu wa mahakama ya Nyeri Maisi Pauline Mungala ameandamwa na tuhuma za mauaji bwanake wakili Robert Chesang. Amefika mahakamani kutaka kusitishwa kwa shughuli za mazishi yake.
Kwingineko, mwanamume ameshtakiwa kwa kuuza mali ya benki yenye thamani ya shilingi milioni 228. Tupate hayo na mengine katika mkusanyiko wa taarifa za mahakamani.
Hakimu Maisi Pauline Omungala leo amewasilisha stakabadhi za ombi la kutaka kusitishwa kwa mazishi ya mumewe Robert Chesang ambaye alipigwa risasi na watu wasiojulikana akiwa nyumbani kwake katika mtaa wa Moke Gardens mnamo Februari 17 mwaka huu huko Mavoko. Hakimu Maisi ambaye ni mshukiwa mkuu katika kesi hii pamoja na washukiwa wengine wanne wakiwemo maafisa watatu wa polisi walifikishwa mahakamani wiki jana kujibu mashtaka, ila anadai familia ya mumewe imeamua kupanga mazishi bila kumhusisha. Kwingineko, mwanamume kwa jina Osman Abulahi Osman hii leo ameshtakiwa kwa kuuza mali ya benki ya wateja wa Credit Bank yenye thamani ya shilingi 228 milioni na laki moja bila idhini ya benki hiyo. Osman anashtakiwa kwa madai ya kuwa mnamo Machi 21 mwaka 2016 na Mei mwaka 2018 pamoja na mwenzake ambaye hakufika kotini leo walitumia stakabadhi bandia za benki hiyo kufuja shilingi 995,000 mbali na mashtaka mengine. Mahakama imemwachilia kwa dhamana ya shilingi nusu milioni au udhamini wa shilingi milioni 1. Kesi yake itasikizwa tarehe 2 Mei.